Ninamshukuru Mungu kwa sababu amekuwa mwaminifu. Ninamshukuru Mungu kwa sababu amekuwa pamoja na mimi. Leo hii ningetaka tujifunze kuhusu kuomba, kuhusu maombi. Kwa sababu shetani kuna mahali amegundua, anatunyang'anya maombi zetu hata kabla sijafika mahali, anasiharibu. Anaharibu kabisa maombi ya watu. Na ndiposa kila wakati unapoomba maombi yako ukaambia Mungu, Mungu nakuomba uweze kunitendea ili na lile na lile. Shetani anakumbuka nilikuwepo akimuomba, akisema atamuomba na atampatia baraka hii na hii na hii. Na shetani anaanza mbinu mpya ya kuharibu yale maombi yako yasije yakamfikia Mwenyezi Mungu. Unapoomba kila siku asubuhi, unapaa kila maombi yako uiwekee security ama uiwekee maombi yako ulinzi. Unaiwekea ulinzi na nini? Unaiwekea ulinzi na Zaburi 3 mstari ni wa kwanza mpaka wa 8. Kwa sababu maandiko yanasema ya kwamba unapokuwa unaomba Mwenyezi Mungu anakusikiliza. Na hapo amekukinga na mapepo yote ya mchana. Mapepo yote ya mchana hayataweza kukukaribia. Unaomba, ukimaliza kuomba, unatubu dhambi zako. Ukimaliza kutubu dhambi zako naomba. Ukimaliza kuomba unasoma Zaburi 3. Kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 8, iko tu na hiyo minane. Hiyo ni maombi ya asubuhi. Nataka tuisikize kwa haraka haraka. He Mwenyezi Mungu, tazama walivyo wengi adui zangu. Ni wengi mno wanaonishambulia, wengi wanasema juu yangu hatapata msaada kwa Mungu. Au ni maadui wale ambao naomba na kuweka ulinzi kwa maisha yako, wasiwe wakakufikia. Lakini wewe Mwenyezi Mungu u ngao yangu kila upande. Kwako napata fahari na ushindi wangu, na kulilia kwa sauti, e Mwenyezi Mungu, nawe wanisikiliza kutoka mlima wako mtakatifu. Hiyo ni maombi ya asubuhi. Wakati umeomba, unasoma hii maandiko. Hapo ukisoma maandiko unanena na Mungu mwenyewe. Na unasikia wewe anasema na kulilia kwa sauti, he Mwenyezi Mungu, nawe wanisikiliza kutoka mlima wako mtakatifu. Nalala na kupata usingizi, naamka tena, maana wewe Mwenyezi Mungu wasitengemeza. Sitayaogopa maelfu ya watu wanaonizingira kila upande. Uje Mwenyezi Mungu uniokoe, Mungu wangu. Wewe wawavunja mataya adui zangu wote, wawavunja meno waovu wasinidhuru. Mwenyezi Mungu ndiye aokoae. Wape baraka watu wako. Hiyo ni maombi ya asubuhi. Unashinda tu ukimshukuru Mungu tu hata ukifanya kazi zako, kwa sababu unajua uliomba ukaweka ulinzi maombi yako na uko salama. Hakuna mahali shetani atapenya. Ikifika jioni, kuna maombi ya msaada, ya kuomba msaada jioni. Naye ni mlango wa 4 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 8. Yote ni minane minane. He Mwenyezi Mungu, mtetezi wa haki yangu, unijibu niombapo. Nilipokuwa katika shida, wewe ulinisaidia. Unionee huruma na kusikia sala yangu. Hiyo ni maombi ya jioni. Unamshukuru, unamuomba, unaambia Mungu, naomba usikie ombi langu. Jamani, wataniharibia jina langu mpaka lini? Mpaka lini mtapenda upuuzi na kusema uongo? Jueni kuwa Mwenyezi Mungu amejiteulia mwaminifu wake. Mwenyezi Mungu husikia kila ninapomuomba. Hao ni maombi ya usiku. Ukilala unaenda kulala ukijua kuna kitu ambaye kinakukaribia, kwa sababu Mungu ako pamoja na wewe. 4, Kwa hofu na msitende dhambi. Hata ukiwa wakati unaenda kulala, kuna kitu ambaye kimekukasirisha, mrudie Mwenyezi Mungu na usitende dhambi. Takabalini vitandani mwenu na kunyamaza. Toeni dhabihu zilizo sawa na kumtumainia Mwenyezi Mungu. Wengi husema, laiti tungepata tena nafaka. Kuna sadaka ambaye tunapatia Mungu ambaye asimfikii, asimpendezi. Na ndiposa tunaambiwa hapa, toeni dhabihu zilizo sawa kwake Mwenyezi Mungu. Utuangalie kwa wema, e Mwenyezi Mungu. Lakini mimi umenijalia furaha kubwa moyoni kuliko ya hao walio na divai na ngano kwa wingi. Nilisema ya kwamba hata ukiwa na baraka kiasi gani, baraka inayompendeza Mwenyezi Mungu ni amani. Ile ambaye inayokupendeza wewe ni amani. Ile ambaye inaweza kukustahimilisha kwa maisha yako ni amani. Utaweza kustahimili mbele ya Mwenyezi Mungu kama una amani. Nalala na kupata usingizi kwa amani. Mwenyezi Mungu, wewe peke yako waniweka salama. Mungu mwenyewe peke yake ndio anakupatia uwe salama. Hebu angalia. Kuna mtu akilala usiku yote anahangaika usiku yote, hapati usingizi mpaka asubuhi, hapati usingizi. Unasikia mtu anaenda kwa daktari anaambia mimi silalangi. Mtu anaweza kupatia, yule anaweza kupatia usingizi ni Mwenyezi Mungu peke yake. Na au kupata usingizi lazima ukuwe na amani. Kama una amani, huwezi ukapokea baraka. Huwezi ukapata hata hiyo usingizi, huwezi. Lakini ukiwa na amani, kila jambo mbele zako sawezekana. Kila kitu yako yawezekana. Chochote ambao unaomba kinawezekana. Kwa sababu kuna Mungu katika mbingu. Na kuomba tu ubadilishe maombi. Unapoomba kwa vitu zote, tangulia kuambia Mungu nahitaji amani. Anza kuambia Mungu moyo wako wa kutamani, ewe Mwenyezi Mungu. Wakati moyo wako umetamani Mwenyezi Mungu, naye Mungu anakupatia baraka ambaye kila kitu kwako kinakuwa ni kwa amani. Na Mungu anaweza kukuonekania. Usivunjike moyo. Usivunjike moyo. Kuna Mungu katika mbingu. Usivunjike moyo. Kuna Mungu ambaye anakujali zaidi ya vile mwenyewe wewe mwenyewe unajijali. Wacha kusema hii mali yangu, hii mali yangu nilitafuta kwa bidii yangu mwenyewe. Hakunanga mtu ako na bidii kwa hii dunia. Tunatafuta kwa neema yake Mwenyezi Mungu. Kuna wengine walitafuta kwa bidii, shetani akaenda nazo. Ule mwovu shetani akaenda na hiyo mali yote. Kuna mtu anaweza niuliza, ni kwa nini nasema shetani anaenda na mali ya mtu? Shetani unaweza omba mtu pesa na akunyime na ako nayo, akwambie sina. Na baadaye aseme kwa nini ananikuja kuniomba na mimi mwenyewe ndio huwa ninajitafutia. Lakini kuna mtu mmoja tu hivi akikuomba, yeye hataki ku explainia nataka ya nini. Akisema nataka milioni 10, hakika unampea. Ambaye anaitwa shetani. Anakuja na kushika mali ambayo utaenda ukakuliwa na madaktari mpaka isemekane sasa lazima atafutiwe daktari mkubwa. Na baadaye ile mali ikiisha yote ulikuwa nayo, unapona ama unakufa. Lakini wakati unapojitolea kwa Mwenyezi Mungu pamoja na mali yako, hakika Mungu anakupatia amani ya mwili wako, anakupatia amani ya kazi ya familia yako. Chochote ambao unakikusa kinakuwa kimebarikiwa.
Kwa sababu ni Mungu. Mungu akitaka kukuinua huwa haangalii mwanzo wako. Mungu akitaka kusikia ombi lako huwa haangalii umetoka ukoo gani. Hapana. Mungu akitaka kukuinua hatakangi kuona wewe unatoka katika familia iko na umaarufu gani. Hapana. Huwa anatazama moyo wako. Huwa anatazama moyo wako. Moyo wako tu ndio huwa anatazama. Na wewe mwenyewe huwa unamcha huyo Mwenyezi Mungu namna gani? Unapoenda mbele za huyo Mwenyezi Mungu uko na imani gani, ama unaenda kumjaribu? Nasikianga Mungu anabarikingi watu. Hebu acha kwanza niokoke nione kama ataweza kunibariki. Usiotanganywe na mtu. Kuokoka ndio kuishi vizuri. Kuokoka ndio sasa umeanza mwendo wa mateso. Ukiokoka ndio umeanza mwendo wa majaribu makali, yale yanawaka kama moto. Lakini wakati umeamua kuokoka ni kumaanisha ya kwamba umeamua liwe liwalo, hata uchekelewe, hata uchekelewe. Ukiwa umeamua, lazima mpaka mwili yako uwe ni hekalu yake Mwenyezi Mungu. Ni hekalu ambaye linamtukuza Mwenyezi Mungu. Ni hekalu ambaye lilitoka ulimwengu ule mwingine, mwili yako ukaingia katika ulimwengu wa kiroho ambaye ni ulimwengu wake Mwenyezi Mungu. Hapo utaweza kushinda, ndugu yangu. Hakika Mungu atasema yule mtoto ambaye nilipendezwa naye ndio huyo. Kwa sababu shetani amempitisha hapa na pale, lakini hakuweza kushindwa. Ako pamoja na sisi. Mungu ako pamoja na sisi. Ni kama vile tunaombanga tukisema tunataka tumuue shetani. Huwezi ukaua shetani. Shetani kitu tutafanyaga kwake ni kumsukuma, kumuonyesha hapa mahali nimesimama hauna uwezo, niangaliange kwa macho ukiwa kule mbali, kwa sababu mimi sina uhusiano na wewe. Tulimalizana. Lakini mtu anaenda kukuombea. Tumesoma maandiko maombi ya asubuhi, tumesoma maandiko maombi ya jioni. Hakuna mahali tumeambiwa tuue shetani. Hakuna. Tumeambiwa, tumesema, Mungu ametuambia ya kwamba yeye atatuokoa, atajidhihirisha kwa hao watu kweli sisi tuko ndani yake, kwa sababu atatuacha. Wewe ndugu yangu, wakati unakuwa ukiomba, unaombanga shetani akiwa wapi? Na ndiposa naambianga watu, wakati wewe mwenyewe unajitayarisha kuingia katika maombi, hata kama ni ya kufunga, kwanza kuwa na siku 3 nyuma, unaambia Mwenyezi Mungu, nataka kuingia katika maombi siku fulani, na hiyo siku naomba kuingia maombi, naomba uniondolee mitego, naomba uniondolee pisilani, kwa sababu hiyo siku ndio shetani anakuwekeanga pisilani kwa mlango. Lazima utayarishe shetani, kuna moto. Niko na wewe shetani, niko na wewe, wacha kunichezea. Umeninyanyasa siku nyingi, nimepata ukombozi, nimeingia katika ulimwengu mwingine, usinichezee. Na ndiposa unaona alienda kuomba Mungu ruhusa, akamwambia Ayubu anakupenda tu kwa sababu ya hii mali ako nayo, anakupenda kwa sababu watoto wake katika Elia yote hakuna mtoto kama wa Ayubu. Mungu akamwambia enda umalize hata mwili yake ukitaka kusa, isipokuwa tu usikuse roho yake. Maandiko inasema ya kwamba Ayubu alianza kuteseka, Ayubu mlango wa kwanza mpaka 40 akiwa kwa mateso. Lakini kwa muda wa chapter 2 tu peke yake, Kwa wakati wa chapter 2 mbili peke yake, Ayubu akabarikiwa zaidi ya vile alikuwa. Maandiko yanasema ya kwamba kama alikuwa na wasichana 10 akapewa 20. Kama alikuwa na vijana 20 akapewa 40. Alienda akilipwa mara mbili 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 kwa ile kitu alikuwa nayo. Wewe unaangalia tu hiyo mali, mali imesimama. Mali yenyewe haukuli kwa sababu mwili hauna amani. Shetani alikuja akakuwekea agent mmoja anakuambia usikule, usikunywe sukari. Anakuwekea agent mwingine anakuambia usikule mafuta. Agent mwingine usikule nyama. Agent mwingine anakukataza kila kitu. Tubadilishe maombi watu wangu, na tutamuona Mungu, kwa sababu kuna Mungu katika mbingu. Amen and amen and amen.